Wewe mchawi wewe.
Bwana mzee wa Yanga, nimekuita mzee wa Yanga kwa sababu ya muonekano wako.
Naam.
Mchezo umemalizika, nataka nisikie umeyapokeaje matokeo.
Naam. Matokeo nimeyapokea vibaya. Kwanza nijitambulishe jina, naitwa Hamisi Msusa AK afisa sio AK, ni kiongozi afisa hamasa wa Yanga mkoa wa Ruvuma katika tawi letu hapa Songea. Mimi leo mpira refari aliyechezesha sijalizika na maamuzi yake. Azam pala manyima penalti. Pale golikipa anakunywa maji hata hajapanga vizuri acheze, mtu kaanzisha mpira haraka na yeye mwenyewe refa anaelekeza sio wenyewe. Kaeka goli, kaeka mpira kati, goli ambalo sio. Tunaenda wapi? Chezeshe mpira fair, kila mtu aende kihalali. Kama mpira wenyewe kila siku abeba Simba hivi. Ndio tunachezesha mpira makini.
Sawa. Sasa fainali ni Simba na Yanga, kwa maana nyinyi na Simba. Hebu nataka nisikie kwa upande wako, ulilitarajia hili?
Nilitarajia na sikulitarajia, ila nilitarajia kwa sababu nilijua. Ila huyu mai wangu naenda kumshughulikia kule Kigoma. Nimetangulia guest inaitwa Atoki Mtu. Ile guest inaitwa Atoki Mtu pale Kigoma.
So, umeona mpira ambao umeupiga Simba hapa?
Nani? Hivi wewe saizi mpira wa kocha wangu mimi unauona? Nasreddine bin Rabi kaweka mpira chini, mimi saizi niko vizuri, hamna timu yote ya kunisumbua nchi saizi, wote vipigo. Umeona goli safi kabisa la jana kule Tabora. Yaani Tabora mambo kabisa, hamna mambo ya kiuni kama aliyofanyika katika uwanja wa Maji Maji leo. Tena huyu mzee Balesa angeacha tu kudhamini ligi yenyewe, anadhamini ligi afu anadhulumu.
Sawa. Wewe hebu geuka kuwa mzee Sheikh Yahaya hapa, hebu tutabilie fainali ushindi, nyinyi mtapata magoli mangapi?
Mimi sio shehaya, mpira mchezo wa uwanjani. Mimi Yanga sasa naenda kuua, sio Yanga maduka ile. Hii Yanga nyingine sio Yanga maduka, hii Yanga mpya, the new Yanga.
Asante bwana.
Asante baba.